Tena na mzee ya Fred Vunjabei, ni aje mzee baba?
Poa, mambo vipi?
Kama kaa.
Mambo fresh kabisa.
Zuka sana mwana.
Sana tu mzee.
Bana, kwanza mzee unakwea sana pipa yani.
Tunajua kuhangaika, tunahangaika sana.
Ete.
Yeah.
Noma sana. Wengi wanajua jina tu lakini sura hawaifahamu. I think leo utakuwa nakuona kupitia SamMisago hapa.
Yeah, it's true. Before nilikuwa profile naifanya face off, lakini kuna shida fulani zilitokea ndogo ndogo kama unaona watu walinipeleka viral sura nini, lakini nikaona baadaye hamna jinsi, nitakiwa niendelee kuonekana tu.
Noma sana. Biashara zinaendaje kwanza?
By the way, biashara ziko fresh, tunakomaa, tunahangaika mdogo mdogo, tunakusanya. Kwa hiyo tunafanya kama ambavyo mnaona. Vunja Bei iko everywhere, tunaendelea kukuza biashara, tunaendelea kusupport vijana, tunavalisha vijana kwa nguo ambazo ni quality, lakini tunavalisha kwa bei ambazo ni affordable. Na saizi tunaenda kwenye majiji yote, Vunja Bei itakuwepo. Kwa hiyo tushawaambia watu wa Mwanza wakae tayari, watu wa Arusha wakae tayari, tunaenda na Mbeya pia. Lakini first project itakuwa Mwanza na Iringa mjini. Yeah.
Sasa hivi naona unatanua biashara yako, sasa hivi umehamia mpaka kwenye muziki. Too Much Money ni lebo ambayo imetoka kwako. Hii imekuwaje kwaje yani Too Much Money kwamba uliona muziki unalipa ukaamua kuhamia na kwenye muziki au inakuwaje?
Kikawaida unajua mimi ni kijana, afu ni kijana sana. Mimi napenda sana entertainment, napenda sana music. Na kuanza kufanya music au kufanya biashara inahusiana na music sijaanza leo. Tushakuwa tuna project before, nadhani ukiuliza watu wengine EATV wanajua tulikuwa na project kwa inaitwa Fichuka, tulikuwa tunasaidia talents za wale wadogo wadogo wakue kabla sijaondoka. Kwa hiyo tulikuja tukaondoka na mshikaji wangu Frank Knows kama unamfahamu. Tulipoenda tukazunguka duniani huko South Africa, tumekaa China, India, tumetafuta tafuta maisha. Baadaye tukarudi hapa ndo tukafikiria kama tumeweza kufanya vizuri kwenye industry ya fashion, pia tunaweza tukaongeza wigo tuende sasa kwenye entertainment, kwa sababu tuko kwenye transport. Kwa watu wanaotujua tunafanya transport, lakini kwenye transport tushafanya vizuri sana, kwenye fashion tumefanya vizuri sana, sasa tunaingia kwenye entertainment tutafanya vizuri sana pia. Kwa hiyo by the way
Bana Tunda amefika naye hapa. Mmeanza na WHOZU. Tutegemee kusainisha msanii mwingine hapo
iko hivi. Kwanza labda ningeiongelea kidogo Too Much Money. Too Much Money ni label, itakuwa ni label ya music ambayo itakuwa inafanya tofauti na label zingine. Lakini origin ya Too Much Money tulitengeneza tukiwa tuko Hong Kong. Kwa hiyo tulikubaliana Hong Kong tufanyaje, kwa sababu tuna mshikaji wetu mmoja Mchina anaitwa Fong Sayuk ambaye yeye anafanya mambo entertainment akiwa huko China. Kwa hiyo ni mshikaji wetu, tumekaa naye muda mrefu sana, tulikuwa naye kwenye game. Baba yake ana kiwanda cha jeans, kwa hiyo mimi nilikuwa nanunua jeans kwa baba yake. Baadaye nikaona naye pia ni producer, anafanya music kule kule, lakini anafanya China, ni mtu maarufu kidogo kule China. Kwa hiyo nikamwambia idea kwamba tuwe tukafanya something Tanzania, kuna talent sana Tanzania. Ndio akasema tuanzishe kwanza kampuni ambayo itaanzia China hapa hapa, tutaanza kufanya baadhi ya vitu then baadaye tutairudisha Tanzania. Kwa hiyo Tanzania tumefungua kampuni Brera inaitwa Too Much Money Limited, ambayo label sasa iko chini ya Too Much Money, iko chini ya kampuni, ambapo kwenye label hii kampuni ikiwa China, wamiliki tuko watatu, ni Frank Knows, ni mimi pamoja na huyo Mchina anaitwa Fong Sayuk, ni mshikaji wetu. Nadhani atakuja baada ya mwezi mmoja hapa, atakuja kuangalia huku industry imekaje kaje. Kwa hiyo msanii wa kwanza ambaye tulimweka, tukasema huyu tumweke kama sample. Kwa hiyo tukafanya sampling, tusema awe wa kike au wa kiume, tukaona no. Kwanza tuanze na WHOZU, ambaye WHOZU ni kama mdogo wetu, nadhani watu wengi wanafahamu, tuko naye siku nyingi. Kwa hiyo tukasema tuanze na WHOZU, WHOZU atakapofanya vizuri watu wengine wataona. Ndio maana kama umeona ngoma ya kwanza ya WHOZU hii ambayo ameachia, by the way tushafanya video 5 mpaka sasa hizi. Lakini ngoma ya kwanza WHOZU ambayo ameachia, mtu anaweza kaangalia hata ile video, unaweza kujua kwa mtu ambaye anajua music anaweza kuona budget ile. Kwa hiyo tunataka tuoneshe tofauti kwamba WHOZU akifanya mwenyewe na akiwa yuko chini ya lebo, tofauti inakuwa iko nini. Utaona tofauti ni kubwa sana kwa sasa. Kwa hiyo tunataka tumtengeneze WHOZU awe international MC, na mkataba hapa tulimsainisha partial contract, kama mkataba kadogo, lakini mkataba inatakiwa aende kusaini China. Kwa hiyo nadhani tukishamalizana na mambo ya hii ngoma yake Doko, tutaelekea China pamoja na WHOZU, tutaondoka mimi WHOZU pamoja na DJ wake pamoja na tumemtengenezea manager assistant manager, mimi ndio nitakuwa manager wake kwa sasa mpaka pale ambapo ndaona amesimama, tutamtafutia manager mwingine. Tutaondoka naye ataenda kusaini contract sasa, ile ni strong, na pale pale kuna hela ambayo tumekubaliana naye tutamlipa kama deposit. Sasa tutaanza kufanya kazi very serious, mtaona mambo mengi mazuri yatakuja kwenye.
kubwa sana. Gari yake ile Mark X inafahamika kwamba alinunua kupitia pesa za Fiesta, lakini kuna maneno maneno ambayo yako chini chini inasemekana kwamba ile gari amepewa baada ya kuingia Too Much Money. Ina ukweli kiasi gani?
Iko hivi, ile gari ni kweli alinunua kwa ajili ya kazi zake za music. Sasa kama ni Fiesta ama ni style nyingine, yeye ndo alikuwa anafanya collection, kwa sababu sisi tulichokuwa tunafanya mwanzoni tulikuwa tunamsupport tu pale, brother naomba nisaidie video, unalipa, brother naomba nisaidie hapa, brother naomba nisaidie hiki. Frank Knows ametia nguvu sana, mimi pia nilikuwa namsupport hivyo hivyo kwa China, nakupigia simu, brother, kuna kitu kinahitaji dola 1000 hapa, nirahisishie kazi, nimepungukiwa. Tumemsaidia kwa hivyo, lakini ninachojua kwamba ana afford kununua gari. Kwa hiyo Mark X sio gari ya kusema na mimi niwepo au Frank awepo au somebody else. Mark X kwa Whozu ni ndogo sana. Kwa hiyo alipoinunua ilikuwa ndio gari anayoipenda. Issue ilikuwa sio budget ya Mark X. Issue ilikuwa ni yeye alikuwa siku zote toka anasoma anasema anapenda Mark X. Kwa hiyo alipokuwa na tunamwambia nunua hata gari tu ya milioni 10, milioni 8 ngapi? Si una hela sasa hizi? Akasema no, nataka ninunue Mark X. Kwa hiyo siku aliponunua ndio maana alifly sana. Kwa hiyo hela ya Mark X imetoka wapi? Nadhani proceeds zilizopatikana kutoka kwenye biashara yake ya music akiwa anajisimamia. Lakini atakapo sign Too Much Money contract yenyewe kubwa sasa tu kwa China, aweza kaendesha Mark X. Atapanda kwa sababu tunamfanyia branding nzuri sasa sana kwa sasa.
Lebo nyingi zimekuwa zikianzishwa, lakini mwisho wa siku wasanii wamekuwa wasogei pale ambapo tunapokuwa tunafikiri kwamba watafika. Kwa mfano Too Much Money hii hapa imeanzishwa, WHOZU hapa mna ahadi nyingi sana ambazo mmetoa. Unafikiri tatizo ni nini kwamba lebo nyingi zimekuwa zikitoa ahadi nyingi lakini kutimizika imekuwa ni tatizo?
Mimi nadhani ni nature ya biashara. Nature ya biashara ya mziki kwa mimi ninavyofahamu, ni biashara ambayo return yake huwa sio, haipo karibu. Watu wengi wakiingia kwenye biashara ya music wanafikiria leo utatoa ngoma, kesho utafanya hiki, kesho utarekodi, utatoa video, kesho kutwa unaanza kupata faida, unaanza kupata show, anaanza kulipwa. No. Unajua what sells is not the music itself, what sells is the brand. Kinachouza ni ile brand. Sasa huwezi kutengeneza brand siku moja. Kwa hiyo kwa Whozu unavyomuona ni mtu ambaye tunatakiwa tuweke hela, to invest in 2 years labda. Kwa sababu tayari alishakuwa ameshatengeneza brand ni ndogo, sasa tutengeneze iwe kubwa. Nadhani 2 years ndio tutaanza kupata hela. Sasa return tumeanza kuiona. Ile break even point, yani pale unapofika kwamba faida inakuwa inaanza sasa kuanzia zero, inaanza kuonekana usha cover cost zote, labda 2 years. Kwa hiyo watu wanakuwa sio wavumilivu. Ukikosa uvumilivu kwenye biashara ya music, huwezi kufanya biashara ya music. Sasa sisi kwa sababu we have other stuff, tuna biashara zingine, tunafanya maisha mengine, Whozu ni mdogo wetu. Kwa hiyo tuko tayari kuinvest hata miaka 5 ili mwisho wa siku tumuone amekuja kuwa international MC. Kwa hiyo mimi naamini biashara ya music kwa the way ambavyo sisi Too Much Money tumeipa mikakati, tutaifanya vizuri sana kwa sababu hatutegemei faida kutoka kwenye kazi anazofanya Whozu. Sisi tunataka Whozu afanye kwa passion, anapenda mziki, afanye vile anavyoweza kufanya, sisi tutakuwa tunaingiza hela. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaangalia. Alafu kitu kingine, faida inayopatikana kwenye music sio peke yake hela, pia kuna profile. Tunatengeneza profile ambayo through that profile watu wanaweza kuona ile ni brand, tunaweza tukamfanya kama ambassador. Whozu anaweza kufanya kazi zingine, anaweza kufanya matangazo, anaweza kufanya anything akapata pesa zingine. Kwa hiyo mimi nadhani mkae tu mkao wa kula, mtaona the way music itakuwa inaonyeshwa kwa sura ya tofauti katika tasnia yetu hii.
What's your target kama Too Much Money, kufanya kazi na wasanii ambao wapo kwenye map tu au hadi hao wadogo ambao wanatafuta nafasi ya kufika hapo juu?
Kwa sasa tulikuwa tumemtengeneza Whozu kama ndo sample ya pa kuanzia. Yaani tunatengeneza kwamba hii ndio benchmark. Lakini sisi tutafanya kazi na watu wenye talent na wale watu ambao tutakuwa interested nao, kwa sababu hatuangalii nani anayejua tu. Pia tunaangalia tuko interested na anachofanya, kwa sababu unaweza kuwa unafanya aina ya music ambayo sisi kama wamiliki wa lebo hatuipendi. Kwa hiyo sisi tunafanya hii kwa mimi nadhani tunafanya kwa sababu tunapenda muziki, sio tunafanya kwa sababu tunataka kupata faida, no. Lakini pia tunataka kuonesha dunia. Kuna kitu kimoja tumekifanya, tumekiandaa kwenye Too Much Money. Unajua kwanza kuita Too Much Money ni kwamba tunataka kutengeneza young inspirations. Tunataka kuwaonesha vijana wadogo kwamba unaweza ukafanya mziki ukapata pesa. Lakini Too Much Money haishi kwenye mziki peke yake. Kwa mfano Whozu sasa tumeshakaa naye, tulimwambia kabla tujamsajili, tulimwambia tunaomba tuletee business proposals 5 unazoweza kufanya nje ya mziki. Kwa sababu sisi tunaamini wasanii wengi wanategemea music, ndio maana unakuta mziki unachelewa kumlipa mtu, anapata stress. Kupitia hiyo biashara itafanya vizuri. Sisi tunaingiza mtaji, tutatafuta wataalamu watafanya kazi, tutaweka wafanyakazi pale na Whozu watakuwa mle ndani, yeye atakuwa anaitangaza na atakuwa anasaidia katika branding, tutamsaidia mawazo ya kibiashara kwa sababu sisi biashara tayari tushafanya. Kwa hiyo tumeshajua biashara, tunajua ABC zote za biashara sisi tunazo vizuri. Kwa hiyo ile biashara sasa itakuwa inampa Whozu hela, faida ambayo itaifanya sasa yeye ataitumia kwenye maisha yake.
Ila mziki wake ukiwa kama ni mziki wa biashara atakuja kufanya hata show za bei rahisi. Kitu ambacho sisi hatutaki, tunataka afanye mziki kama kitu anachokipenda. Lakini pesa itapatikana kwenye biashara. Ndio maana tunasema kwamba muangalie WHOZU atatengeneza too much money kupitia lebo hii. Lakini sio lazima atengeneze hela kupitia music. Music anaweza kutengeneza tu profile kubwa, lakini hela tumeshatengeneza utaratibu mwingine. Yeah.
Asante sana kwa time yako mazee. By the way, mshikaji ambaye aliongea lile neno too much money huyu hapa, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Tuko bwana.
E bana, kwenye video ya Doko ya WHOZU umetokea pale mbele too much money.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani mwana?
Naitwa Mifuko underscore.
Mifuko underscore. E bana, kubwa sana.
Asante sana.
Wewe katika lebo ya Too Much Money unasimama kama nani?
Mimi nasimama kama ni mshikaji kwa kupitia wafanyabiashara kupitia Vunja Bei na Frank Nozi, ni marafiki zangu na tunafanya biashara, tunashauriana kwa kila jambo. Alivyoniambia kuna swala la kusema too much money, alivyonikaribisha nikasema hiyo nitaifanya kama too much money, kwa sababu naielewa.
Kwa hiyo una support muziki wa WHOZU.
Na support mziki wa WHOZU kwa sababu anaimba vizuri na anajua kutoa mziki mzuri.
Ngoma gani ya WHOZU ambao unaikubali zaidi?
Naikubali sasa hivi ni too much money.
Too Much Money.
Too much money.
Lakini Too Much Money ni lebo, ngoma ni Doko.
Ni doko, lakini hii too much money ni lebo kubwa ambayo inahusiana wafanyabiashara ambao kuna Vunja Bei, Frank Nozi na tajiri kutoka China.
Sasa kwenye ngoma, yani ngoma gani ya WHOZU ambao unaikubali? Achana na lebo.
Doko.
Doko.
Doko inatisha sana.
Kali sana.
Kali sana.
Noma sana, kubwa sana. Asante sana mwanangu.